Mwami ndiye anaomba.
Unajua hapa tuelezane ukweli. Ukiangalia wale watu wana support Ruto hapa kwa bunge hapa, hatuendi mbali.
Wauni.
Wale wana support Ruto, wale wamepigia Ruto kelele, na mimi Okanga mwenye nimesupport Raila, kuna tofauti kubwa sana, kubwa. Kama Raila Amolo Odinga asaidii, mimi venye nilikuja hapa na venye siko ni tofauti.
Kabisa Okanga.
Mimi niko tofauti na watu wa masapoti hapa Ruto. Huyu mzee mwenye alikuwa hapa hana meno akaenda bila usaidizi, wengine waka hapa anakufia Ruto, hawana chakula. Si Ruto waona wasaidie. Na hao watu ndio wananiambianga ati ningekuwa kwa Ruto ningekuwa naendesha. Mbona wewe hujaendesha? Kwani wewe uko kwa Raila na mimi niko kwa Ruto? Na Raila Amolo Odinga inafaa iheshimike hii Kenya. Na watoto wadogo wale ambao wako na 17 years hata wanakuja kuongea vibaya kwa Raila hapa. Shame on you. Mnajua Raila ni nani? Hata kwenu hakuna uongozi. Hata chifu hawezi toka kwa familia yenu. Hata mguru hawezi toka kwa familia yenu.
Mkuru ni
Hata mtu wa nyumba kumi hawezi toka kwa familia yenu. Unakuja kutusi president wa Afrika mzima, Raila Amolo Odinga, Afrika.
Baba.
Na vijana wadogo wale wanatoka Central. Kama huyu amekuja hapa kusema mambo ya Raila, hata ajui bibi shimo ya bibi inakaa aje.
Mwambie, mwambie. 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 Okanga wanawa. Wanawa. Okanga wanawa. Mwambie hao watu wa UDA.
Wale watu ambao wako na familia, watu ambao wako na familia ndio wanaumia kwa hii bunge.
Wajui simu iko wapi? Kabisa.
Watoto wadogo wale hawajui unga ni pesa ngapi. Anatoka hapa mama yake amepika ugali, anakula, analala, hata nyumba alipi, ndio anakuja hapa kusema.
Bunge imechemuka. Bunge imechemuka. Watu wa UDA.
Mimi nataka niseme hivi, nataka niseme hivi,
Mwambie.
nataka niseme hivi, nasema hivi,
Okanga wewe ndio ongea. Okanga endelea, endelea.
nataka niseme hivi. Ruto amekuwa na maombi pale, sijui alikuwa Nyayama, walikuwa wapi? Msituni wa Aberdare imeungua yote.
Msituni ya nini?
Ukitaka kujua Mungu amekataa Ruto, jana msituni iliungua yote na wakujua moto imetoka wapi.
Wapi?
Msituni imeungua yote,
Wapi?
inaitwa hiyo msituni na Aberdare ama wapi?
Oh, Abadire. Abadire.
Iliungua yote, na Ruto amekuwa maombi hapa. Kuna Mungu anajibu msituni iungue ukiomba. Ruto hakuomba msituni iungue. Ruto aliomba mvua inyeshe.
Mwache kelele, mnasikia? Nyinyi watu wa UDM kwa wawili.
Hii ndio kitu wanatufanyia huku juu.
Mr. Speaker, kwa maneno ya Gachagua, kwa maneno ya Gachagua, maneno ya Gachagua, Gachagua Deputy President,
Mwambie, mwambie.
Wa wapi?
huwa mimi nasema Kenya haina president. Kenya iko na deputy president peke yake ambaye ni William Samoei Ruto.
Vipi?
Ruto bado ni deputy president wa Kenya. Kenya hatujapata president. Rigathi Gachagua anakaa kwa media na watu wanamhoji zaidi ya milioni 100. Anasema ya kwamba ati serikali ya UDA ni kampuni, ati kama una share hapo ndani jipange. Na mimi naambia Raila Amolo Odinga, tuambie kampuni yetu iko wapi, tuambie, kwa sababu hii serikali imekuwa ya ukatili. Wametuonyesha wazi ya kwamba kama wewe ni wa Azimio, jipange kivyako.
Ni ukweli.
Na mimi naambia watu wa wale wa Azimio wako Kenya mzima, Angalia maduka ya UDA, msinunue ndani. Resist mpaka gari tupandi.
Mpaka gari. Mpaka wasichana.
Kwanza kesho nitatoka jioni nitembee mpaka town, kwa sababu hizi forward zote za Wakikuyu sipandi, natembea. Hata wasichana wa Kikuyu tuna resist,
Na wakale, na wakale.
Wakale wana sura.
Ai.
Huwezi kuja kutuambia ati serikali yenu ni kampuni. Ndio maana nilisema mzuri na nilisema waziwazi, hii serikali ya UDA ni kampuni kweli, ndio walileta Hustler Fund.
Ai.
Ndio hiyo wamesema ni kampuni tayari. Hustler Fund ni kampuni. Wanakopesha Wakenya, wanafuliza Wakenya. Wewe unajikuna mshahara na Mudavadi anakula 9 point huko milioni. Wameweka mapesa kwa banki, wakina Aisha Juma wameoa pesa. Aisha Juma anakisu pesa kwa kitanda 1.5 million. Alafu anasema hao ni mahasol, mama mboga. Tunaumia na tuko na uchungu. Na vijana wadogo anakuja hapa, saa zile inji naumia iko kwa shimo, vijana wadogo anakuja hapa wale hawajui kujipanguza mavi kwa mikundu, wanaanza kupiga watu kelele. Hatuwezi ruhusu hiyo ujinga bwana. Mimi nasema vijana hapa lazima mheshimu Raila, na kama mtajua kwa nini kuku inakojoanga pamoja na mavi, mtajua lazima Raila aheshimiwe. Kenya saa hii iko mahali pabaya, watu hawana kazi, vijana wajaoa, wanawake wajaolewa, uchumi imepanda. Raila anatetea Kenya, unakuja kutusi Raila hapa. Hakuna. Nataka niambie Gachagua, Gachagua, mimi nataka nimwambie Kenya ni kubwa kuliko Gachagua na Kenya ni kubwa kuliko Mount Kenya. Huwezi kuja kutuambia ati serikali yenu ni kampuni. Hiyo ni ngumu na hiyo ni uchungu, na Gachagua ndiye atasababisha vita katika nchi yetu ya Kenya, sio mtu mwingine. Gachagua ndiye utaleta vita. Jacaranda hey! Jacaranda hey! Raila hey! Tulieni kidogo niongee kitu. Mambo ya Ndindi Nyoro, mambo ya Ndindi Nyoro na Gachagua, mimi niliwaambia, mkifuatilia klipu zangu zote, nilisema Ruto ameweka Ndindi Nyoro kwa mfuko ndio wakosane na Gachagua, lakini wameingia hapa wakanitaja. Nimetaja nani jina hapa? Nimesema na ninarudia, nasema na ninarudia, wale vijana wajui kujipanguza kwa mikundu, wachaneni na Raila. Narudia, wachaneni na Raila. Wale vijana wajui tishu na nua namna gani, wachane na Raila. Naongea fanya venye mnataka. Nataka niseme hivi, vita ya Ndindi Nyoro na Gachagua, Ruto ndiye anasupport hizo vita, anataka Mount Kenya ipasuke yote. Na mimi nilimwambia mapema, nikasema ya kwamba kama Ruto ameweka Ndindi Nyoro kwa mfuko,
Oya, Mr. Speaker. Nuru Okanga, apologize kwa
Wewe nataka kuomba sasa.
Wewe usiombe, mimi ndio naomba.